Sara akasema, mtoe mjakazi hapa nyumbani na mwanawe, kwa sababu mwanangu hatarithi pamoja na mjakazi. Ibrahimu akamtoa. Sijui alikuwa na mambo mengi siku hiyo, sijui alikuwa amezidiwa na vikao vya kibiashara, sijui ilikuwaje, ila alitoka Hajiri na mwanaye Ishmaeli wakiwa na kiriba cha maji peke yake. Ibrahimu ni mzee aliyefanikiwa. Vijana waliozaliwa nyumbani mwake mwenyewe ambao wamefikia umri na kufuzu mafunzo ya vita wako 300. Hao wana wadogo zao, hao wana wakubwa zao, hao wana wazazi wao. Alikuwa anaishi na watu takribani 2800 Ibrahim kwenye himaya yake. Alikuwa na mifugo ya kiasi gani? Alikuwa na utajiri wa kiasi gani? Ila siku Hajiri anaondoka pamoja na Ishmaeli, waliondoka na kiriba cha maji peke yake. Hawakupewa mbuzi wala mtumwa wala msaada. Maandiko anasema wakaenda, walipofika katika jangwa, mtoto akazidiwa na kiu, akawa akilia, akakaribia kufa. Maandiko anasema maji yamekwisha, na mamaye akamwacha akaenda mbali asimuone huyo mtoto anavyokufa kwa kiu na kwa njaa. Kama mzazi usiposimama kwenye maisha ya watoto wako, Mungu atasimama, atakuwa baba yao. Na hapo unapoteza mamlaka na madaraka na cheo kama mzazi, kwa sababu Mungu amesimama mahali ambapo wewe ulitakiwa usimame. Am I talking to somebody in this place? Am I having a church in this place? Kuwa baba, kuwa baba sio kuwa na watoto. Kuwa baba ni kuwajibika kwa watoto. Kama baba utakosa kuwajibika kwenye maisha ya watoto wako, hutakuwa na mamlaka ya kuwabariki au mamlaka ya kuwalaani wale watoto. Hiyo mamlaka na hicho cheo na hayo madaraka yanakutoka. Madaraka na mamlaka na cheo cha kubariki au cha kulaani yanalala kwenye kifua cha baba aliyewajibika kwenye maisha ya mtoto. Sio baba anayesema mtoto atatafuta baba yake tu. Wewe somesha, wewe hangaika, akiwa mtu mzima atatafuta nani? Alafu unasema njoo haraka, usipokuja wiki hii nafanya nini? Na kulaani. Laana yenye nguvu ni ipi? Ni ile ya kukimbia kitoto kichanga kilichokuwa kuhitaji kwa kila kitu, au kukimbizana na baba au mama mtu mzima ambaye ana maisha yake. Hapa wazee hawawezi kuongea chochote, wako tuli, kwa sababu kuna simu anaisikilizia kutoka Dubai. Anasema kuna mtoto fulani alitokaga akasafiri, nasikia yuko Dubai hajanitafuta na nimekuja na picha yake. Uniletee picha ukihakikisha umemsomesha. Uniletee picha ukihakikisha ulikuwa upande wa mtoto huyu. Uniletee picha ukihakikisha ulikuweko kwenye maisha yake. Vipi hapo?
Safi kabisa.
Ni kweli ni ngumu, lakini ndivyo ilivyo. Kwani Zaburi anasemaje? Sio maneno yangu, ni Zaburi, ni Biblia. Anasema baba yangu na mama yangu watakaponikataa, Mungu wangu atanikaribisha nyumbani mwake. Huyo mtoto anakuwa wa nani? Wa baba yake na mama yake waliomkataa, au Mungu aliyemkaribisha nyumbani mwake? May God give you the grace to be responsible. Usirudi baada ya miaka 30 au baada ya miaka 28 au baada ya miaka 25 kwa mtoto, ni aibu. Na kama umefanya hivyo, mtafute sasa hivi. Na usianze kumlilia lilia shida. Mwambie, mwanangu nakupenda, nisamehe, nilikosea. Nilikosa kwa Mungu na nilikosa kwako. Uliponihitaji sikuwepo.
Sasa hivi nitakuhitaji mwanangu, sasa hivi. Siku za kukuhitaji zimefanya nini? Mabawa hayapo tena, yameisha mwanangu, vimebaki vipapatio. Unarudi sasa, unajua maandiko yanasema, na wanajua wewe mheshimu baba yako na mama yako ili lakini hali ya kusema atanitafuta, mbegu yangu haipotei. Haifanye nini? Haipotei. Atanitafuta tu. Atafanya nini? Ni kweli atakutafuta ili aone sura ya mtu ambaye ana roho mbaya, ana moyo mgumu, anayetelekeza vichanga, anayetelekeza wasiojiweza, anayetelekeza watoto. Watamtafuta wamuone.